Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Okay, karibu kwenye Gen X Online TV. Natumai kwamba wewe ni miongoni mwa wadau ambao wanafuatilia vizuri zaidi mchezo wa mpira wa miguu na huu ni wakati wako sasa hivi. Basi subscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi wa kwanza kupata habari na stori nyingi zaidi kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Leo pia ni siku miongoni mwa siku ambapo michezo baadhi itakuwa inachezeka kati ya timu ya Simba Sports Club dhidi ya timu ya Yanga katika mchezo huu ambao timu ya Simba wao ndio wenyeji wa mchezo huu ambao wanawakaribisha timu ya Yanga. Natumai pia wewe ni miongoni mwa wadau ambao kiukweli kabisa unashabikia moja ya timu hizi mbili, inaweza kuwa ni Simba ama pia inaweza kuwa ni Yanga. Sasa haujapoteza muda, wakati bado unao, subscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi uweze kutazama huu mchezo, moja kati ya mchezo mkubwa kuwahi kutokea katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo timu ya Simba Sports Club wanakutana na timu ya Yanga. Mengi ambayo yameongeleka, lakini leo ukifika tu majira ya pale ya saa 11 tunaweza tukafahamu, je, ni kwa upande wa Simba au ni kwa upande wa Young Africa. Tunakumbuka pia timu ya Simba mchezo wao wa dhidi ya Yanga uliotakiwa kucheza katika mwezi ule uliopita, mchezo ulighairishwa na kupangwa kwa Julai 3, na Julai 3 sasa ndio leo. Wengi wana mengi ya kusema katika mchezo huu. Je, wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao wanatamani kutoa alama zao tatu muhimu? Inaweza kuwa kwa timu ya Simba ama pia vile vile inaweza kuwa kwa upande wa timu ya Young Africa. Sasa kitu kubwa ni kwamba mchezo huu utachezeka majira ya saa 11 kwa masaa ya Afrika Mashariki katika uwanja wa Mkapa Stadium, mchezo ambao una takriban ya watu wasiopungua 300,000 ambao wataweza kushuhudia wakiwa uwanjani, lakini pia vile vile na wengine wakiushuhudia kwenye simu janja zao na wengine wakishuhudia kwenye TV zao. Kitu kikubwa ni kwamba ukitaka kutazama kwa mchezo basi pita kwenye YouTube channel yetu hapo, subscribe pia vile vile kuwa kwanza kupata habari na update kadha wa kadha, ili mradi uweze kupata huu mchezo kushuhudia kinaga ubaga, kwa sababu ni moja ya mchezo mkubwa kwa ikitokea. Lakini pia sisi pia tunaonyesha kwamba tuko na wewe katika kila situation ambayo itakuwa inaendelea katika mchezo huu mkubwa kati ya timu ya Simba Sports Club dhidi ya timu ya Yanga. Wengi wanaweza kukwambia kwamba Simba leo wanaweza kuchukua kombe lake mbele ya Yanga kwa kuifunga Yanga. Hiyo pia hatupingi kwa sababu Simba mpaka sasa hivi ana alama zisizopungua nyingi zaidi kuliko Yanga, na kwa takwimu hiyo tu inaonyesha kwamba Simba ana uwezo mkubwa wa kuweza kupata matokeo ya kuchukua hili kombe, kwa sababu akimfunga Yanga leo basi manake ametangazwa ubingwa kabisa na ndiye bingwa kwa mwaka huu 2020 2021. Sasa ni tunaweza kusema kwamba ni timu ya kipekee ambayo kiukweli imeonyesha juhudi, lakini pia vile vile imeonyesha ushindani mkubwa haswa katika masuala ya kisoka. Lakini pia vile vile tukija kwa upande wa Yanga, wengi tunaifahamu timu ya Yanga kwamba sio timu ya kubezwa, timu ambayo ina uwezo mkubwa, hasa wakikutana na timu ya Simba hawapendi kuwa nyuma, hawapendi kuonyesha kwamba wao ni wavivu, wanapenda kuonyesha kwamba ni moja ya klabu ambazo zina uwezo mkubwa, zina uwekezaji mkubwa, zina wachezaji wa kariba hii ambao tunazungumzia wenye uwezo chanya kabisa, haswa wakiwa uwanjani. Mtu kama Mwamnyeto, mtu kama Ntibazonkiza na wachezaji wengine ambao wakina Feitoto ambao wanafanya vizuri sana katika masuala ya kimichezo. Mimi nakukumbusha tu usiwe mbali na TV yetu ya Gen X Online TV, ili mradi uwe miongoni mwa wadau ambao wanapata details na story nyingi zaidi kadha wa kadha Kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Unajua kile ambacho kinaenda kutokea, unajua kile ambacho kinakwenda kujiri, kwa sababu ukiangalia timu ya Simba, ukiangalia timu ya Yanga, unajua kwamba hizi klabu mbili ni klabu ambazo zina ushindani. Je, leo Miquissone ni miongoni mwa wachezaji ambao tulikuwa tukiwasubiri kufanya makubwa kama itakavyokuwa. So wewe na mimi basi hapa ndio sehemu yetu kabisa kwa kutoa zile alama tatu muhimu kwa kusema ya mimi naamini kwa kupitia Ntibazonkiza anaweza kufanya matokeo, lakini mimi pia naamini kwa kupitia Miquissone tunaweza tukapata matokeo mengine mazuri zaidi. So na kukumbusha tena na tena, usiache tu kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili mradi uweze kupata details na matukio mengi zaidi kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Utakuwa mwenye kutisha zaidi, hakuna hapa cha kusubiria zaidi ya kuwa pamoja na mimi katika details zetu za kimichezo, lakini pia vile vile upate kufahamu yale ambayo yatakuwa yanajiri haswa katika masuala ya kabumbu kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Gen X ndio mpango mzima. Ebana, ciao.